Moja kuhusiana na kulalamika au kuwalaumu watu wengine ni kwamba ukiwa ni mtu wa kulaumu watu wengine, ukiwa ni mtu wa kulalamika sana, ukiwa ni mtu wa kuamini kwamba kufeli kwako kumesababishwa na watu wengine, wewe safari yako ya kufanikiwa itakuwa ni ngumu sana. Kwa nini itakuwa ni ngumu sana? Ni kwa sababu unavyolalamika zaidi ndivyo ambavyo uwezo wako wa kufikiri unapungua. Yaani ni kwamba utakuwa unaamini kwamba watu wengine wasipokuwepo kwenye maisha yako, wasipokupushi kwa namna fulani, wewe hauwezi ukasogea kwa hatua yoyote ile, kitu ambacho sicho. Unapomlaumu, yani unaanza kuona kwamba bila watu wengine wewe hauwezi ukapiga hatua. Unaanza kuona umuhimu wa watu wengine na kuona kwamba pindi watakapoondoka au pindi ambapo wataacha kukusupport kwa namna yoyote ile, pindi namna ambavyo utaangamia. Sasa hii mentality ni mentality ambayo inakuelekeza kwenye umaskini au inakupeleka kwenye umaskini. Watu wote ambao wamefanikiwa duniani hawana tabia za kulalamika na hawana tabia za kulaumu watu wengine. Na hata kama walipata kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, basi kuna wakati walikuja kugeuka na kuamini kwamba kila kitu kina lay within their hands. Each and everything, success, failure lies within their hands and falls within their hands. So tabia kucomplain ni mbaya sana, na kama una tabia kucomplain, achana nayo kabisa. Umefeli jambo fulani, amini kwamba wewe inawezekana umefeli on your own na haujafeli kwa sababu ya mtu mwingine. Ukiamini kwamba umefelishwa na mtu mwingine, inakuondolea ile akili au ile mentality ya kuanza kukupeleka kuona ni sehemu gani ulifeli, inaondoka. Unakwenda kwenye eneo la kuanza kutamkia ubaya watu wengine na kuwaonyesha watu wengine ni namna gani umefelishwa na watu wengine. Sasa hii akili sio ya kufanikiwa. Ukiona una tabia ya kulaumu watu wengine, ukiona wewe kila kitu kinapotokea kibaya, basi unaanza kuhusisha watu wengine, basi ujue safari yako ya kufanikiwa ni ngumu sana. Safari ya mafanikio inakuhusu wewe, safari ya mafanikio inakutaka wewe usimame peke yako. Hata kama itahusisha watu wengine, lakini haihitaji wewe uwawekee 100% kwamba they will be supporting you in each and everything. The success journey needs you in 100%. 100% needs you. Kwa hiyo never submit complaints to others on your own faults. Remember, the moment you submit complaints of others on your own fault, it's where your thinking capacity degrades. It's where your thinking capacity, your mental ability starts degrading. Watu wengi ambao wamefanya vitu vikubwa kama nilivyokwisha kusema, ni watu ambao waliamini kwamba kila kitu kinawahusu wao. Ni watu ambao waliamini kwenye kutafuta suluhisho zaidi kuliko kutafuta kwanza kulaumu watu wengine. It's okay, wamekufelisha watu wengine. Tafuta namna ambayo inaweza ikakufanya wewe usimame peke yako, halafu ukarise. Fanya hivyo, utainuka sana. God bless you. Subscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata videos nyingi zaidi. Share kwa marafiki ili upate videos nyingi zaidi. God bless you and stop complaining others. Stop submitting complaints of others on your own faults.